Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu katika tafakari ya leo kutoka Injili ya Luka sura ya 7 aya ya 11 hadi aya ya 17. Wakati ule Yesu alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Neno la Bwana. Mwinjili Luka anasimulia habari za miujiza mingi aliyoifanya Yesu. Na muujiza tunaosikia leo wa kumfufua huyu kijana ni moja kati ya miujiza mikubwa ya Yesu, kwa sababu kufufua mtu ni jambo kubwa. Sisi wanadamu tuna akili ya kuyatambua mazingira yetu, akili ya kuitambua miili yetu, na tukaweza kupambana na magonjwa, tukaweza kupambana na majanga mbalimbali, tunaweza tukajipatia mahitaji yetu kutokana na tunavyoyatumia mazingira na kuyashinda mambo mengi ambayo tumeyaweka kama ni tatizo la muda, tukalitatua. Kumbe kifo ni kitu kilicho juu ya nguvu zetu. Hakuna mtu anayeweza kushindana na kifo. Kifo kina nguvu na kimekuwa na nguvu kuliko sisi na kitaendelea kuwa na nguvu kuliko sisi, na hivyo lazima tutakufa. Sasa Yesu katika mafundisho yake na miujiza yake alilenga kuwafanya watu wamtambue kwamba yeye ni Mungu. Kuna miujiza mingine inaonyesha wazi kabisa kwamba Yesu hakika ni Mungu, kama muujiza huu ambapo anamfufua mfu, nikielezwa kwamba hakika huyu ni mtumishi wa Mungu na ni zaidi ya mtumishi wa Mungu, yeye ni Mungu. Anapomwambia mtu inuka, anamwambia maiti inuka, na maiti anainuka. Na hapa tunaambiwa akaanza kusema kwamba huyu mtu karudishiwa uhai wake, maana karudishiwa na Mungu mwenyewe, sio na dawa, bali na Mungu. Dawa, tiba hazikuweza kuponya roho ya mtu huyu, lakini Mungu aliweza kumponya na sasa amefufuka. Watu hawakumuona Yesu tu kama nabii, walimtukuza Mungu, tunaambiwa walimsifu Mungu na wakathibitisha kwamba hakika nabii ajaye ulimwenguni sasa amefika. Walikuwa wanamsubiri nabii huyo na wakamuona huyo nabii katika nafsi ya Yesu. Sasa hapa tunaona mambo mawili. Kwanza, huruma ya Yesu ambaye alimuona huyu mama na akaambiwa huyu mama ni mjane. Manake ni mtu ambaye tegemeo lake kubwa, yani mumewe ndiyo tegemeo, hayupo, ameshafariki. Lakini alikuwa na mwanaye ambaye ndio faraja yake, naye sasa amefariki. Kwa hivyo huyu mama hana tena mtu wa kumtegemea wala hana faraja yoyote. Na hilo jambo ndilo lilomfanya Yesu awe na huruma kwamba basi walau tumrudishie faraja yake kwa kumponya, kwa kumfufua mwanawe. Kila muujiza wa Yesu ulikuwa na ujumbe maalum, na kwa kawaida tunapoiangalia miujiza ya Yesu tunatambua na kujifunza kwamba jambo kubwa zaidi ni ujumbe wa ule muujiza na sio muujiza wenyewe. Jambo kubwa ni ujumbe. Sisi mara nyingi tunapenda kuona muujiza na kuufanya uonekane mkubwa, na pengine tunapuuzia juu ya ujumbe unaotokana na huo muujiza. Yesu hapa katika miujiza aliyofaulu Hatuambii kwamba watu walikwazika. Kuna miujiza ambayo Yesu akifanya kuna watu wanakwazika. Lakini muujiza huu, hawa watu walimsifu Mungu na kusema kwamba nabii yule ajaye ulimwenguni amefika. Kwamba hawa waliuelewa zaidi ujumbe wa ule muujiza kuliko muujiza wenyewe. Na hilo ndilo analolitaka Yesu. Katika maisha yetu mara nyingi tunapenda sana kupewa miujiza, kufanyiwa miujiza. Muujiza kweli ni kitu kinachoonyesha uwepo wa Mungu, kinachoonyesha uweza wa Mungu. Lakini Mungu anachotaka sisi tuuelewe ule uwepo wake na uweza wake na tuweze kuuishi, sio kutafuta muujiza ambao unaniponya leo na mimi naendelea kuishi maisha yangu ya jana na juzi kama kawaida. Muujiza wa kweli mimi kupona katika nafsi yangu, kufufuliwa katika nafsi yangu na kuishi maisha mapya. Mara kadhaa Yesu amewaambia watu, imani yako imekuokoa, imani yako imekuponya. Huo ndio ujumbe ambao nataka Yesu, kwamba tusipone kutoka katika matatizo yetu, bali tupone kutoka katika dhambi yetu, katika kutoelewa kwetu habari za Mungu. Huo ndio uponyaji wa kweli ambao Yesu anautarajia kutoka kwetu. Hawa watu walikuwa wanaelewa maandiko kwamba atafika nabii wa kweli, na sasa wameona maandiko hayo yametimia. Katika Yesu wanamuona nabii yule ajaye ulimwenguni. Ndugu zangu, tukitafuta miujiza tutaishia kupata hata miujiza ya shetani ambayo itatufanya tujione na kujitukuza sisi kwamba tumesikilizwa swala zetu, lakini pia ni miujiza itakayotufanya tuwaone wale walioifanya miujiza na tukawatukuza na kuwaona kama ndio miungu wetu. Muujiza wa kweli ni ule ambao unatufanya sisi tupone na tuone kwamba Mungu sasa yupo kati yetu na tukabadilisha maisha yetu. Lakini pia tuone yule aliyetusaidia kufika kwenye muujiza huyo kweli ni mjumbe wa Mungu ambaye ametupeleka kwa Mungu, sio ametupeleka kwake. Miujiza mingi ya leo inatupeleka kwa wafanya miujiza na sio kwa Mungu. Miujiza mingi ya leo tunayoitafuta ni ya kutuponya kutoka katika mahangaiko yetu, mateso yetu, na sio ya kutupeleka kwa Mungu, na sio ya kututoa katika dhiki ya kweli ambacho ni kifo. Yesu anapomfufua huyu mtu anaonyesha umungu wake na anamuondoa katika dhiki kuu, kwa sababu kifo kilikuwa ni matokeo, ni kielezo cha matokeo ya dhambi. Yesu anapomfufua anaonyesha kwamba kumbe Yesu ana nguvu hata juu ya dhambi. Na hicho ndio kitu kikubwa tunachotakiwa kutafuta. Muujiza wa kweli ni kuacha dhambi. Muujiza wa kweli ni kuitambua dhambi na kupambana nayo na kuiacha. Kwa hiyo muujiza kila mtu anaweza kuufanya, wa kupambana na dhambi na kuacha dhambi. Muujiza wa kweli kila mtu anaweza kuufanya, wa kuitambua dhambi na kuishinda dhambi. Hilo ambalo Yesu anatuonyesha katika muujiza wa leo, ili tuweze kuona kwamba kweli Mungu yupo kati yetu pale tunapoishinda dhambi. Tumsifu Yesu Kristo.